Karibu kwenye meli yetu. Mi ni mmoja kati ya wahudumu wa meli hii.
Naitwa Veronica, mi ni mmoja kati ya wahudumu wa meli hii. Karibu nikuhudumie. Jisikie huko nyumbani. Meli yetu ina kila kitu kwa ajili yako abiria wetu. Karibu nikuhudumie.
Wow, meli yenu ni nzuri sana. Nimejikuta na enjoy kabla hata safari bado haijaanza.
Kutana na binti mrembo Rosie anayejikuta kwenye wakati mgumu katika kazi yake ya uhudumu ndani ya meli.
Sikujua kuwa vile nilivyoambiwa kazi yangu ina changamoto nyingi sana. Kumbe changamoto zenyewe ndo kama hivi. Hivi nyinyi mnanijua vizuri mimi? Nasema bwana wangu haibiwi kizembe. Kama mlizoea kuiba mabwana za watu, ni hao hao, sio wangu mimi.
Joshua ni kijana mtanashati na mkarimu sana ambaye anajikuta safari yake inakuwa kinyume na matarajio yake ndani ya meli hiyo.
Nimechoka, nimechoka, nimechoka. Lengo la hii safari ni kuburudika na sio haya mambo ambayo yanaendelea. Tunaomba mtulie ndugu abiria wote, kuweni na amani, kila kitu kiko sawa, endeleeni kufurahia huduma zetu. Da, ni vitu gani sasa hivi? Yaani nakuelekea najiona kabisa kuwa naelekea kuchoka. Nitashindwa kuvumilia ujinga.
Hey, Joshua, wewe ni mwanaume wangu, ni lazima nikufuatilie.
Sasa kwani mimi nikuzuia kunifuatilia? Wewe nifuatilie tu, lakini sio kwa kufanya fujo kwa wafanyakazi.
Nadhani sasa tunapaswa kuongeza huduma za kiafya kwenye meli yetu kwa sababu abiria wamekuwa ni wengi zaidi.
Hivi ni nini kimetokea? Mbona mimi nashindwa kuelewa haya mambo jinsi yanavyokwenda?
Nimejikuta nikihisi amani mno ninapokuwa kando yako. Sijui hata kwa nini.
Hata mimi pia nafikiri uwepo wako kwenye meli hii imekuwa ndo usalama wangu.
Jinsi giza linavyoingia, naona na baridi ndo linaongezeka. Oh, nahisi baridi.
Shika hii ujifunike. Mi hata nikibaki hivi niko sawa.
Mbona umefurahi sana?
PK Entertainment and pilgrimkusystories, we present to you the golden and powerful collaboration of Joshua and Rosie on Meli Safarini Miniseries Story. Coming soon.